Ikiwa huyu ni Celine Dion, dunia hii ina maana gani? Mwaka 2007, Celine Dion alisimama jukwaani Las Vegas akiwa amejaa nguvu ya ajabu. Ukumbi uliitika. Kwa heshima alianza kuimba nyimbo zake. Lakini mara ghafla alihisi kitu cha ajabu kifuani, sio maumivu makali, lakini kama misuli inayoishi kwa nguvu yake. Akaendelea kuimba, lakini sauti yake ikatetereka kwa mara ya kwanza. Madaktari walimwambia ni uchovu. Alitabasamu mbele ya vyombo vya habari, lakini ndani ya moyo wake aliogopa. Alijua kuna kitu kinazaliwa mwilini mwake. Miaka ikasogea, kila onyesho lilianza kuwa gumu. Alianza kujisikia kama mwili wake haukuwa wake tena. Siku moja akiwa anafanya mazoezi ya sauti, mikono yake ilianza kuingia ganzi, mdomo wake ulitetemeka bila kutaka. Kwa siri akaamua kufanyiwa vipimo. Jibu lilipokuja, daktari alimtazama kwa huzuni, kisha akasema, "Celine, you have a neural condition. It's called Stiff Person Syndrome, rare, incurable." Celine alikaa kimya, machozi yakamtoka. Haikuwa tu habari ya ugonjwa, ilikuwa hukumu ya sauti yake nzuri kuondoka taratibu. Aliamua kukaa kimya bila kutoka hadharani kwa miaka. Hakutaka dunia ijue kuwa anapitia mambo mengi. Malkia huyu wa sauti sasa hawezi kuimba hata mstari mmoja bila kushikwa na kifafa cha misuli. Watoto wake walimuona akilia usiku. Muda mwingine alilazimika kutembea kwa magongo na mara chache hata kukaa kwenye kiti cha magurudumu. Ase, maisha haya.